Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Tunasaidia na in case kama kuna information, nyinyi wazazi wake wanaweza kuwa wamekupigia.
Njuguna je nipigie hata wa leo. Hata mimi sijui ako wapi.
Hamuongeangi?
Sasa tutaongea.
Hakupigiangi simu?
Huyu hata hujajua huyu mgeni ni nani.
Atanipigia aje? Na venye ako na maswali mingi, ni nani huyu sasa? Unajua unanileteanga watu wageni kila saa kila saa, watu wengi.
Huyu mgeni, huyu ni mgeni, huyu ni mgeni ni anafanya kwa bank. So
Kwa bank.
Anafanyaga kwa bank.
Sasa mtu wa bank anakuja huko kufanya nini sasa?
Hiyo ndio swali za ungefaa kuwa unauliza ujue ni nini. Huyu ni mtu anafanya kwa bank na tuko na information yani ni bado uchunguzi tunafanya hapa.
Wewe
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa hii amesema sio kama hiyo information nafaa kupea, lakini nafaa kupatia by the si ni uchunguzi. Amesema papake ni wa huko Mombasa.
Okay.
So kumbe huyu mama ya Iboma alikuwa ameolewa huko Mombasa. Hiyo ndio jina yake Meja imetoka. Ndio maana anaitwa Catherine Meja.
Oh, hii Catherine Meja Wamboi. Wamboi sana ni jina yake.
Ni jina yake sasa.
Okay.
So huyu mama na mzee ajui hiyo information yote. Mzee ajui. Njoo mzee tuliongea naye akatuambia mambo ya Njuguna will. Hiyo mambo yote hiyo. Na mzee akipigiwa simu ni msichana anashika. Wako sawa na msichana wake. Unajua alitoka. Toka huku. Fanya shughuli.
Hata leo ofisa.
So, acha mzee akuje.
Simu imempigia kwa gari.
Ako salama huko.
Aya, ako salama.
Asijipata anafanya mambo ingine. Unajua mtu anaweza, lakini huyo si ule mtu anaweza jinyonga. Unajua ndio shida. Sasa umpata amejinyonga inaleta shida.
Inaweza kuwa kesi ingine.
Hasa ofisa, detective akifika sasa hii ni itakuwa so ujue wewe kwa sasa hii sijui kama ni promotion ama nini, lakini ujue sasa hii unafanya kwa bank na hii ndio ile will tumepata huko. Sama unaweza jua ile will original na hiyo ingine.
Mimi sijui, mimi unajua sijaiona.
Hii ni ile will tumetoa tusaidie kwa hii kazi, but si eti tunasema hii ni will ya mzee. Hii ndio tumetoa. Ndio tupate kujua hiyo ingine mahali iko vizuri, unaona? So kwa sababu ujue tu hii ni will ile yenye mzee ameandika kwa saa hii. Sasa huyo mama
Hauwezi mpigia, ukimpigia atajua ni sisi tuko hapa.
atajua. Na akipiga simu, anajua niko na simu ya msichana hapa. Akipiga simu ya msichana tena kitaumana.
Unajua itafanya waweke gate pale, waweke kufuli. Unajua sisi tunakujanga hapa sana.
Wataweka, naona watatengeneza.
Sasa huku iko open for investigation. Which is
Shida alisema 5 minutes, sijui kama hiyo 5 minutes itakuwa wanao. Na alimuuliza kwa simu, ofisa uko peke yako?
Na huku hakuna mtu.
Huko tumezunguka. Huku si ni mahali wangeingililia, hakuna kitu. Kuna kitu huko. Kwanza hii mlango imefungwa.
Ama wanaweza kuwa washatuona.
Hiyo mlango imefungwa.
Nani huyo mama? Lakini si at long last lazima hiyo mama lazima akuje at long last.
Oh, hii imefungwa. Okay. Tutamngojea, ngojea.
Yeah.
Hatujui tutamngojea muda gani.
Sawa tu, hata kama tutakaa 30 minutes.
Ama apigie simu.
Ukimpigia atajua ni sisi.
Utajua ni sisi.
Tunakaa hapa sana. Ndio huyu.
Habari yako?
Tena. Na mnapenda kunitembelea. Yako mama. Nzuri sana, habari? Nzuri. Salama. Sama. Yaani huku kumekuwa kwenyu sasa.
Ni kutembea tu tulikuwa tumetembea.
Karibuni.
Asante. Asante.
Niambie habari.
Nzuri sana.
Sasa nzuri.
Yes, habari yako. Nimekuja huku kwako uonekani.
Yes, unajua sasa mimi ni mtu wa shughuli mingi.
Umepisha.
Mimi ni mtu wa kazi mingi.
Hiyo ni nzuri. Uko na nani huko sahi?
Niko peke yangu.
Oh.
Si mlibeba mzee, sasa nitakuwa na nani?
Sasa unasema tulibeba mzee.
Si mlibeba mzee, sasa nitakuwa na nani? Niko peke yangu.
Mzee aligonjeka?
Sasa hii mzee aligonjeka.
Na mkambeba.
Umejaribu hata kufuatilia ujue hali yake namna gani?
Si ndio?
Unaongeanga na wao?
Sasa unajua mliona vizuri mbebe mzee, nikaona ni sawa. Sasa nikakaa nyumbani.
Pata tu kwa na nia mbaya, eh?
Hakuna nia nzuri hapa.
Sasa tuliona huko na shughuli hata na mzee.
Nia mbaya gani na hutaki nione mzee? Kama ungekuwa na nia mzuri, mzee angekaa hapa.
Na umejaribu pengine kucommunicate na kijana ama hajai jaribu kupigia simu?
Kijana mgani?
Njuguna. Unajua wewe?
Sasa afisa, unaniuliza mambo ya Njuguna. Si unajua Njuguna hapatikani.
Si unajua yote ni uchunguzi.
Na nikakuachia.
Yote ni part of investigation, eh? Eh?
Wewe ndio tunaweza uliza.
Na tuko hapa kusaidiana.
So unaweza tujibu kwenye Njuguna yuko na hatuna vita.
Sasa afisa, nikuulize, unaniuliza mambo ya Njuguna na wewe ndio nilipea kazi ya kutafuta Njuguna. Sasa mimi utaniuliza Njuguna ako wapi, nitajua aje?
Tunasaidiana wote. Si ndio mimi najua maandiko lakini tunasaidiana in case kama kuna information, nyinyi wazazi wake wanaweza kuwa wamekupigia.
Njuguna je, nipigie hata wa leo. Hata mimi sijui ako wapi.
Hamuongeagi?
Sasa tutaongea.
Hakupigiagi simu?
Huyu hata hujajua huyu mgeni ni nani.
Atanipigia aje? Na venye ako na maswali mingi, ni nani huyu sasa? Unajua unanileteanga watu wageni kila saa kila saa, watu wengi.
Huyu mgeni, huyu ni mgeni, ni anafanya kwa bank. So
Kwa bank.
Anafanyaga kwa bank.
Sasa mtu wa bank anakuja huko kwangu kufanya nini sasa?
Hiyo ndio swali za ungefaa kuwa unauliza ujue ni nini. Huyu ni mtu anafanya kwa bank na tuko na information yani ni bado uchunguzi tunafanya hapa.
Wewe information.
Unakumbuka sisi tunatafuta, mlitupatia vile uniambia tutafute Njuguna. So kuna mambo ya will, so unakumbuka
Mambo ya will ya nani?
mambo ya will. Will mzee aliandika. Sijui kama unajua nani alikuwa anashikilia hiyo will. Are you aware?
Sasa mimi sijui mambo ya will. Mimi najua mzee aliandika will lakini sasa sijui.
No, sasa ujue alipatia nani aweke.
Sijui. Hapana. Sasa
So
Kwani mlikuwa mnahisi aje kama hujui
nitajua aje na
huyu ni ofisa wa bank na ni Njuguna alikuwa na anaekanga nini kwa hiyo bank, anaweka vitu
mambo za mzee?
Na sasa niulize, huyu mtu wa bank nini anafanya kwangu?
zake kwa safe. Si ndo nakuelezea ana Njuguna ni mtu alikuwa anashikilia will ya mzee, pengine uko unajua hiyo, na alikuwa anaweka kwa bank mahali huyo anafanya, unaona. So huyu officer niliweza kucommunicate, nikafanya uchunguzi zangu, nikajua mahali Njuguna anaekanga will, unaona. So huyu tu nikaweza kumleta leo juu hiyo will, tuliweza kutoa hiyo will, unaona, tulitoa kwa save hiyo will, na hiyo will tuko nayo hapa. Officer unaweza muonyesha.
Mnataka kuonyesha ndio hii hapa.
Hebu kidogo, kuna mtu ananipigia hapa. Hello? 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 Hello?
Lakini hatuna muda wa kutosha.
Hello? Si nakwambia naongea na simu.
Hebu kwanza angalia kwanza.
Ngoja niongee na simu. Hello?
Hatuna muda.
Ngoja amalize simu, ngoja amalize simu.
Okay.
Sasa ni nini una
Hello? Hello?
nakushua ni simu unapiga ama unatudanganya?
Huyu hakuna simu anaongea nayo. Natupima, si ndio?
Kuja kwanza muonyeshe will, confirm muangalie.
Kuja angalia hii wheel kwanza.
Sasa niulize, huyu mtu wa bank ni nini mbaya?
Tunakwambia na present will, uangalie
Na si
Si ni wheel?
will mzee.
present kile kitu ana present.
Wewe angalia wheel, acha maswali.
Ako na maswali mingi na ni mtu wa bank.
Ni lazima angeulizia hizo maswali.
Maswali nayo ni lazima.
Si hata hauna shughuli kuangalia.
Unajua kuna simu naongea nayo hapa, hamtaki niongee na simu na siendi mahali, niko hapa.
Alafu kwanza, wacha kwanza. Umesema ongee na simu.
Simu ulipata, basi niko na simu yako kwa station.
Ofisa, mimi siwezi kaa bila simu. Mimi ni mtu wa kazi nyingi.
Ah, how is that? Yaani hiyo iliwezekana aje?
Kwani ulichukua simu ukafunga maduka zenye zinauza simu? Ulichukua simu ukafunga maduka?
Na ukaregister sim card na ID ya nani?
Lazima ningekaa na simu. Atine.
Niko 100% sure hiyo si ID yako. I know why, mbona nasema hivyo.
Kwa nini? Ulichukua simu ukufunga maduka?
Unajua hii ni kwanza, unajua hii ni makosa unafanya.
Kwa nini? Ofisa, nilikwambia unirudishie simu nifanye kazi.
But nilikwambia tukimaliza uchunguzi na kuletea simu yako. Sasa unajua hii ni kuinterfere na investigation. Unajua hivyo?
Kazi zangu zingeendelea aje ofisa? Nilikwambia niko na kazi. Hizo mambo zote ningefanya aje bila simu?
Najua biashara zako zote. Eh?
Si angalia wili kwanza.
Na ndio maana tulikuheshimu hizo biashara haijafungwa, lakini hii simu ulipata aje simu?
Wacha mambo ya simu. Simu mlikuwa mnanionyesha wili.
Hapana. Hiyo sasa hata wachana na mambo ya will kwanza. Tuongelee mambo ya hii simu.
Afisa,
Hii sasa eh? Hii inanihusu kabisa.
nakwambia simu ulichukua lakini hukufunga duka za simu. Ulifunga? Duka ni mingi sana zinauza simu.
Unajua okay, and then ukapata aje sim card juu kulingana na mimi vile naangalia utaregister hiyo sim card na line na nini na ID yako. Nimechunguza hakuna line yako yenye imeregistiwa na sim card na ID yako, hakuna ingine. So that means kuna mtu hapo ulimdanganya akutengenezee line.
Hakuna mambo kama hiyo.
Simu kwanza ulipata, niko na simu ya huyu, niko na simu yako kwa station. So sijui simu ulipata aje huko. Unajua hiyo ni makosa sana.
Hakuna makosa iko hapa juu simu lazima ningetumia. Mimi kazi zangu lazima zingesimama.
Sema hata ungesema hata umeomba mtu simu.
Hebu nionyeshe hiyo will.
No.
Mtu wa will, mtu wa bank.
Ya ndio hii.
Tuangalie. Detective. Tole msichana kwa gari.
Okay.
Ndio msichana. Unaona?
Sasa ni nini? Ni nini sasa?
Sasa hii ni madharau gani?
Nini? Nani alikupatia hii?
Unajua hii ni makosa unafanya?
Nakwambianga mimi ni mtu chap. Mimi ni mtu chap chap. Mimi ni mtu wako na mabiashara.
So lazima ungerusha chini, lazima ungerusha chini.
Ni nini? Mavitu fake mnaniletea? Fake things.
Fake wapi yako original eti?
Mimi ndio niko na will, my friend. Mimi ndio niko na will. Ni nini hizi? Mlienda mkadraft huko mkaniletea?
Uko na will?
Ah, nini hii sasa?
Ulipata wapi will?
Hiyo ni mambo yangu na nyumba yangu. Hii ni nini hii? Oh, kwa hivyo hata wewe unanichezea kwa akili.
Sasa iko hivi sasa, umefika sasa mahali nilikuwa nataka kujua. Ulipata aje will?
Wacha kuniuliza hii ni nini ulikuwa umeshika hii na unaniletea?
Will ilikuwa kwa bank.
Na kuuliza hii ni nini ulikuwa umeniletea?
Yes or no? Acha hatuwezi shida nikibishana nayo, umesikia?
Hii ni nini ulikuwa unaniletea hii ofisa? What is this?
Okay, wachana nayo. So umesema ni fake. Sasa nataka uniambie will ulipata wapi? Na will last time I checked, will ilikuwa kwa bank. Na custodian mwenye alikuwa anaweka hiyo will ni Njuguna.
Mimi ndio niko na will. Hizi vitu msiniletee hizi fake things. Yaani unatoka hapo unaniletea makaratasi fake kunizungusha mimi.
Hapa kuna kitu niambie. Fake wapi yako original? Ulitoa wapi? Okay, umejua hii ni fake.
Mimi ndio niko na will.
Eh? Sasa utaniambia hiyo will umetoa wapi?
Mimi ndio niko na will mimi.
Hiyo will umetoa wapi?
Si nimetoa wapi? Kwa bank. Kwani wewe hii yako umetoa wapi? Yako umetoa.
Simama hapa.
Simame hapa harakisha.
Simama pale, simama hapo. Look alike. Nani huyo? Na wacha nifanye introduction vizuri, eh? Eh? Wengine hatu kuanza vizuri. Huyu anaitwa Detective Susi.
Detective.
Yeah. Huyu anatoka kitengo cha DCI, tunafanya naye kazi sasa. Unaona?
Oh, ndio maana alikuwa na mdomo hivi na mnaniambia mtu wa bank.
So hiyo ni introduction nimefanya. Aya, huyu ni nani?
Si ni wewe unaniambia? Si ni nyinyi mmekuja na yeye?
Hujaona hii sura?
Si nilimuona kwa ile laptop ulikuwa unanionyesha? Si ulinionyesha hii sura? Huko.
So unamaanisha
Ukajua ni nani?
Mimi simjui. Wewe ndio uliniambia, ulinionyesha sura nikaiona.
Ulisema ule muona girlfriend wa Njuguna. Au uliwahi leta once. Okay. Ukajua umejua hii sura ilikuwa ile ilikuwa kwa ukifungua nini laptop, si ndio?
Nikamuona. Laptop.
Na apart from hiyo ni nani unajua kama nani hasa? Apart from kuwa girlfriend wa Njuguna. Unajua kama nani?
Si girlfriend ya Njuguna. Hakuna kitu kingine najua. Najua kama si ni yeye ni girlfriend ya Njuguna.
Yaani
Afisa, unaleta mtu afu ushinde kuuliza maswali. Venye tu unaniuliza hapa, hii ujinga hii.
unamjua huyu mama? Unamjua huyu mama huyu? Na yuko Paris. Unajua mbona uko huku?
Ananijua mimi ni mother in law.
Msichana usinyamaze.
Unafaa kuongea wewe.
Unajua chenye inakufanya bado uko free sahi ni hiyo kuobare. So ukileta ujinga wako huku, utarudi huko uose huko ndani.
Asipoongea tunarudi na yeye.
Nilikupromise aje if you cooperate utakuwa free. Umesikia? So ongea, hakuna kitu atakufanyia, tuko huku. Huyu ni nani?
Nimfanyie nini? Mimi ni mother in law yake.
Mother in law. Apart from kuwa mother in law. So wewe ni mother mara mbili. Wewe ni mother in law?
Aje sasa?
Sijasema hivyo.
Huyu ni mother in law. Acha hata mambo ya mother in law. Haukuwa umeolewa na Njuguna?
Si ni girlfriend yake?
Ya Njuguna.
Hebu kidogo, hebu kidogo. Hebu kuja msichana.
Mnaenda wapi?
Niongee. Kati, Niki.
Mnaenda wapi?
Maruta ku.
Unaona huyu mama ni mkora.
Boke, Niki muma kuna andũ aya.
Mama, mimi sina kuambia venye kulienda. Mimi
Sasa kwa nini unawaleta hapa wewe? Na nilikwambia hizi mambo uache kuongea.
Walikuwa wewe, nilikuwa dini nimepointiwa na gansa mimi.
Na sasa kupointiwa na gani?
Wewe mkoro pia wewe.
Kupointiwa na gani nini hiyo?
Ai wewe mkoro.
Nilikwambia mambo nyamazie, sasa ona mvenye
Kuna mali inafika tu hizi nyamaza usikie.
Wewe ndio unajua mimi ndio master wa hii maneno.
Katai.
Sasa kupointiwa na gani hiyo ni kitu.
Na wewe huwezi elewa.
Siwezi elewa nini, Catherine? Yaani tumefika hapa, sasa ndio unaanza kudrop mambo.
Mimi hadi naona kaa ni uli ni seti.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.